Na leo hii niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji ambaye ni Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwenye tukio kubwa la Afrika Mashariki linalohusiana na siku ya meteorolojia. Kwa hakika shirika letu la kushughulikia viwango Tanzania, Tanzania Bureau of Standards, kwa kushirikiana na Secretariat ya Jumuiya ya Umoja wa Afrika Mashariki imeandaa kongamano hili kuwaweka pamoja hawa wote wanaohusika na vipimo, kuwapa ujuzi zaidi, kuwapa uelewa zaidi, lakini pia kujadili kwa pamoja dhana nzima ya ubora hasa kwenye swala la vipimo ndani ya sekta ya afya. Jemedari wetu, kiongozi wetu, rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana kuifungua nchi kiuchumi. Na Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoifungua nchi kiuchumi, manake nini? Ni kuweka mazingira bora na mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara. Sasa wafanya biashara wanawalenga jamii, lakini hao wenyewe wafanya biashara ni wanajamii. Kwa hiyo tunapozungumzia sekta ya afya, ni sekta muhimu kwa watu wote, sekta muhimu kwa wafanyabiashara, sekta muhimu kwa wale ambao wanalengwa na biashara hizo ambao ni jamii yetu. Kwa hiyo kuturuhusu Mheshimiwa Rais kufanya kongamano hili ni katika kutafsiri kwa vitendo jitihada zake za kuhakikisha tunakuwa na mazingira bora, mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara kwa afya bora za jamii yetu ya Watanzania, lakini pia kwa jamii bora ya Afrika ya Mashariki. Ndugu waandishi, mtakubaliana nami kwamba tunapoboresha huduma zetu na tunavyopata ithibati duniani kwamba huduma zetu pamoja na vile vitu vyetu, bidhaa zetu zimekidhi viwango, vikiwepo viwango vya kipimo, manake nini? Tunapata international recognition. Na tunavyopata international recognition, manake soko la kimataifa linazitambua bidhaa zetu, zitazinunua bidhaa zetu, na bidhaa zetu baada ya kununuliwa huko nje, manake tunaongeza sasa ule wigo wa kupata fedha za kigeni, na endapo tutapata fedha za kigeni nyingi, manake tumefanya export kubwa, manake ile urari wa biashara trade, I mean balance of trade itakuwa imeboreka na nchi yetu itaimarika zaidi kwenye kiuchumi. Kwa muktadha huo, nimetoa wito kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji kwa washiriki wote watumie fursa hii ya leo kujifunza na kuelewa mambo mengi ambayo yatapelekea uboreshaji wa bidhaa zetu kupitia kwenye sekta ya vipimo, na hasa leo tunazungumzia sekta ya afya.
Metrolojia ni moja kati ya nguzo muhimu katika masuala yanayohusiana na ubora, na ndio maana liko kongamano hili tunaliratibu Shirika la Viwango Tanzania kwa sababu inahusu ubora. Dhimu ya kongamano hili ni metrolojia katika afya. Afya, tunaelewa metrolojia inaenea maeneo mengi, yani inagusa sehemu nyingi, lakini tumeamua kushika kwa kipengele kimoja cha afya kwa sababu umuhimu wa afya unajulikana kwa kila mmoja wetu. Bila afya hamna uchumi, bila uchumi hamna maendeleo. Na ndio maana tukaona kwanza tuanze na hii afya. Hii ni metrolojia, kongamano hili la kwanza katika Afrika Mashariki.
Mashariki tuna sheria iko na SQMT Act ambayo ndio inatoa mwongozo wa namna ya kushughulikia masuala yote ya vipimo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki katika masuala ya vipimo tuko vizuri kwa sababu ipo sheria ambayo inaziguide nchi, inaziongoza nchi zote za Afrika Mashariki katika kushughulikia masuala ya vipimo. Hapo awali tulikuwa na sheria moja ya SQMT Act. Sasa kwa kuona umuhimu wa vipimo, Jumuiya ya Afrika Mashariki imeona kuibadilisha hii sheria, kuigawanya hii sheria, tuwe na sheria mbili. Iwepo sheria mahususi kabisa ya mambo ya vipimo ambayo itaitwa Metrology Act. Kwa hiyo dhumuni lingine pia la kikao hichi ni kuwatambulisha wadau kwamba kwa juu ya umuhimu wa metrology, Jumuiya ya Afrika Mashariki inakuja sasa na sheria itakayosimamia pekee masuala ya metrology, kwa sababu masuala ya vipimo ni masuala mtambuka. Kwa hiyo ndio maana Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia kwa East Africa Standard Committee Amua kugawanya ile sheria ya SQMT na kutoa sheria ya vipimo, I mean Metrology Act, ambayo iko katika mchakato wa kisheria, na ni matumaini yetu sio muda mrefu itapitishwa na Bunge, na baada ya hapo nchi zote za Afrika Mashariki sasa zitahitajika kuzitengeneza sheria zao za vipimo kwa kuangalia ile sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inavyoelekeza.
Kwa majina naitwa Engineer Josephat Bangi. Mimi ni meneja mkuu wa shirika la ama department ya metrology, shirika la Kenya Bureau of Standards huku Kenya. Muhimu sana tuko hapa kufanya kongamano la metrolojia la East Africa kwa nchi zote za East Africa. Metrolojia ni pillar moja ya ile quality infrastructure. Kuna standards, kuna quality, kuna testing, kuna accreditation, lakini metrolojia ni pillar moja ya ile tunasema quality infrastructure in a nation. Maanake kuna viwango, kuna standards, kuna quality assurance, kuna testing na kuna accreditation. So tumeonelea kama jumuiya ya East Africa Mashariki kwamba wananchi wetu wa jumuiya hawana uzoefu sana masuala ya metrolojia kwa sababu watu wengi sana huwa confuse metrolojia na ile meteorological department ile ya kupima mvua ama ku predict weather. So tumefanya hii kongamano hapa hii week ili tuweze kufanya kueleza watu kuhusu mambo ya metrolojia, the science of measurement and measurement instruments.